Katika 1 Samweli sura ya 4 tutashuhudia hitimisho la kusikitisha la maisha ya Eli na wanawe wawili. Pia tutashuhudia hukumu ya Mungu juu ya Israeli kwa sababu ya uasi wao dhidi ya Bwana. Sasa Nabii Samueli amekuwa akitoa ufunuo wa Mungu kwa Israeli, lakini hawajasikiliza. Wasiwasi wao ni tishio la Wafilisti. Na wakati Waisraeli wanapokabiliana na Wafilisti katika vita, kwa kweli wanapata kipigo kibaya sana. Mstari wa 2 unasema kwamba walipoteza askari 4,000. Lakini nataka uangalie jinsi Waisraeli walivyoshughulikia hali hiyo katika mstari wa 3. Wazee wa Israeli walisema, mbona Bwana ametushinda leo mbele ya Wafilisti? Mstari wa 3, hebu tulete sanduku la agano la Bwana hapa kutoka Shilo ili liwepo kati yetu na kutuokoa kutoka kwa nguvu za maadui zetu. Kwa maneno mengine, wanatambua kushindwa kwao. Ina uhusiano na kukosa nguvu za Mungu. Unajua, basi hebu tuende tukachukue sanduku, mtu mmoja anapendekeza. Unajua, hebu tuende tukachukue hiyo sanduku la dhahabu na tumuweke Mungu upande wetu. Hivyo watachukua sanduku hili ambalo linawakilisha uwepo wa Mungu na watazitendea kama chambo cha bahati. Hawatafanya toba mbele ya Bwana kabisa. Sasa hebu niwaambie, watu hadi leo wanatumia dini kama chambo cha bahati. Wanatumai wanaweza kujipatia kibali cha Mungu ili kufanikiwa maishani. Sikiliza, hiyo ni imani za kijinga tu. Hiyo haina uhusiano wowote na kumfuata Mungu. Basi Waisraeli wanafanya nini? Mstari wa 4, watu walituma Shilo na wakaleta kutoka huko sanduku la agano. Na wana wawili wa Eli, Hofni na Finehas, walikuwapo na sanduku la agano la Mungu. Hii inatuambia kwamba Hofni na Finehas hawana pingamizi yoyote. Kwa kweli wanaonekana kubeba sanduku kuingia kwenye kambi ya Waisraeli. Tunasoma hapa katika mstari wa 5 kwamba mara tu sanduku lilipofika kwenye kambi, Israeli wote walitoa kelele kubwa. Bila shaka walifanya hivyo, wanashangilia kwa furaha, wakiruka juu na chini, wakipiga kelele haleluya. Lakini hebu niwaambie, hiyo haimaanishi kwamba Mungu anafurahia wanachofanya. Sikiliza. Basi Wafilisti wako karibu vya kutosha kusikia sherehe hii. Mstari wa 7 unasema Wafilisti walikuwa na hofu kwa sababu walisema Mungu ameingia kwenye kambi. Na walisema ole wetu. Je, si ya kushangaza kwamba Waisraeli na Wafilisti wana mtazamo sawa kuhusu Mungu? Wafilisti, unajua, wanapakia sanamu zao na kuleta kwenye vita. Basi sasa wanaogopa kwa sababu Waisraeli dhahiri walileta sanduku na wana Mungu wao ndani. Israeli wanakosea alama ya uwepo wa Mungu, sanduku, kwa ukweli wa uwepo wake. Angalia, sanduku hili lilikuwa ni alama tu, sio fimbo ya uchawi au chamu ya bahati. Basi matokeo ya vita yanaelezwa hapa katika mstari wa 10. Israeli walishindwa na kila mtu alikimbia nyumbani kwake, na kulikuwa na mauaji makubwa sana, kwa sababu askari wa miguu 30,000 wa Israeli walikufa. Na sanduku la Mungu lilitekwa na wana wawili wa Eli, Hofni na Finehas, walikufa. Basi wakati huo Eli yuko hapa Shilo. Mstari wa 13 unasema anaketi kwenye kiti chake kando ya barabara, anasubiri habari za vita. Tunasikia kwamba moyo wake ulikuwa na wasiwasi kwa ajili ya sanduku la Mungu, akijua linatumika vibaya. Basi askari ambaye amekimbia kutoka kwenye vita anamfikishia Eli ujumbe wa aina nne. Israeli wamepoteza vita. Waisraeli wengi wameshakufa, wana wawili wa Eli wameshakufa na sanduku limetekwa na Wafilisti. Mstari wa 18 unasema mara tu alipotaja sanduku la Mungu, Eli alianguka nyuma kutoka kwenye kiti chake kando ya lango na shingo yake ikavunjika na akafa. Amestushwa na kupoteza kwake binafsi. Lakini hasara ya taifa ya safina, vema, hilo ni jambo kubwa sana kwa Eli, kwa sababu alijua inamaanisha nini. Ni kana kwamba Mungu anasema, uwepo wangu umekuwa haupo kwa miaka, na sasa ninachukua pia alama ya uwepo wangu, sanduku. Basi janga halikukoma hapo. Mstari wa 19 unasema sasa mkewe Finehas alikuwa mjamzito akikaribia kujifungua. Na aliposikia habari kwamba sanduku la Mungu limetekwa na kwamba mumewe na baba mkwe wake walikufa, alijipinda na kujifungua.
Mumewe alikuwa kuhani mbaya. Lakini yeye ni mwanamke mwenye hofu ya Mungu, na hii inaonekana kutokana na wasiwasi wake mkubwa kuhusu kupoteza sanduku. Na hata katika jina analompa mwanawe wakati anafariki akijifungua. Mstari wa 21 unasema, akamwita mtoto Ikabodi, akisema, utukufu umeondoka katika Israeli. Kwa pumzi yake ya mwisho anaunganisha yote kwa taifa. Yeye huunganisha nukta. Maana ya jina la mwanawe itawakumbusha wote kuhusu siku hii. Utukufu wa Mungu umepotea. Mungu alihukumu Israeli kwa sababu walimwacha. Walitenda sanduku kama chambo cha bahati. Lakini Wafilisti pia wataona hukumu ya Mungu, kwa sababu wanafikiri kwamba kwa sababu ya ushindi wao na kukamatwa kwa sanduku, kwamba vizuri, miungu yao ni bora kuliko Mungu wa kweli. Sasa hapa katika sura ya 5 Wafilisti wanaweka sanduku huko katika hekalu lao, hekalu la mungu wao mkuu Dagon, katika jiji la Ashdod. Lakini mstari wa 3 unatuambia siku iliyofuata, tazama, Dagon alikuwa ameanguka uso chini kwenye ardhi mbele ya sanduku la Bwana. Hivyo walimchukua Dagon na kumweka tena mahali pake. Sasa siku iliyofuata wanakutana na sanamu yao tena ikiwa uso chini. Lakini wakati huu kichwa chake na mikono yake vimekatwa kwa njia ya ajabu. Na baada ya hapo mambo yanazidi kuwa mabaya kwa Wafilisti. Mstari wa 6 unasema, mkono wa Bwana ulikuwa mzito dhidi ya watu wa Ashdod, na aliwatisha na kuwatesa. Na uvimbe. Hii pia inahusishwa na janga la panya au panya wakubwa kulingana na sura ya 6 mstari wa 4 na 5. Hii huenda ikionyesha kuibuka wa janga la plague ya bubonic. Unaona, sanduku si chambo cha bahati hata kidogo. Kwa kweli inakuwa kama viazi moto. Inachukuliwa hadi jiji la Gath. Hapa tena katika mstari wa 8 wa sura ya 5, lakini jambo lile lile linatokea tena, hivyo wanaichukua hadi jiji la Ekron na janga linafuata tu hadi jiji hilo la Wafilisti. Basi baada ya miezi 7 ya hili, Wafilisti wanakusanya wachawi wao wote pamoja na kujaribu kufikiria wafanye nini. Kwa wazi, hakuna anayependekeza kwamba wanapaswa kuanguka chini watoba na kumwabudu Mungu wa Israeli. Badala yake, wanachofanya ni kuunganisha ng'ombe wawili pamoja kuvuta gari lililo na sanduku juu yake. Sura ya 6 inatuambia hapa katika mstari wa 4 kwamba pia walipatia gari hilo nakala za dhahabu za panya. Hii inaitwa uchawi wa huruma. Kwa maneno mengine, wanatumai kwamba wakati sanduku hili litakapotoka katika eneo la Wafilisti, unajua, panya halisi watafuata nje pia. Mstari wa 12 unatuambia kwa maneno mengine, ng'ombe hawakupandishwa na mtu yeyote. Hii ni mkono usioonekana wa Mungu. Basi kwa bahati mbaya, baadhi ya wanaume hawa hapa ni wapagani kama Wafilisti na wanakitendea sanduku kwa dhihaka. Mungu anawaua baadhi yao hapa katika mstari wa 19. Na kama Wafilisti sasa, watu wanataka sanduku liondolewe kutoka kwao. Naam, sasa sura ya 7 inatuambia kwamba wanaichukua sanduku hadi Kiriath Jearim ambapo hatimaye inatendewa kwa heshima. Hapa katika mstari wa 2 tunaambiwa kwamba sanduku lilikaa miaka kama 20 na wote nyumba ya Israeli ililia kwa Bwana. Basi matendo ya hukumu ya Mungu hapa yanaacha alama kubwa kwa watu. Wanajua kuna kitu kibaya. Sanduku limerudi, lakini nataka ujue halijatumika bado. Unaona, kile ambacho Mungu anafanya ni kuweka mazingira ya toba ya kitaifa ya Israeli. Lakini hiyo haitatokea kwa miaka mingine 20. Unajua, wakati mwingine kazi ya Mungu inakamilika haraka. Wakati mwingine anasonga polepole. Jambo muhimu ni kwamba tunapaswa kuendana naye. Tunatembea naye kwa utii na kwa imani. Basi hadi safari yetu inayofuata pamoja, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.